Wewe Mtanzania na wewe Mtanzania. Sasa wapeni ng'ombe wao watoke kwenye kisiwa pale. Kuanzia leo pawe safi, na ndani ya siku 7 mng'oe kila kitu, sijui magimbi, sijui viazi, sijui miogo, mng'oe,
Kama walikuwa hawajapeleka maji.
kwa sababu kama wao wanaenda kuua watu wetu, na sisi hapa mnajua la kufanya. Manake hatuwezi sisi tuonekane sisi ndio wajinga, wao wajanja. Hakuna ujirani mwema wa namna hiyo.
Wa kuumizana.
Hakuna ujirani mwema wa namna hiyo.
Yaani tumewalea
Kwani nyewe mnashindwa kuzamisha mitumbwi yao? Kitu gani kinashindikana? Mtu anayevuka akija upande wetu mnazamisha mtumbwi, mnawapoteza. Mkipoteza wawili watatu, mnawarudisha warudi kwa kuogelea. Wakirudi kwa kuogelea, wakifika kule kwao, hakuna mtu atakayerudi tena huko. Umeelewa?
Sawa.
Kamata, chukua mtumbwi, toboa na unamsimamia arudi aogelee aende kwao. Mkirudisha wanne watano watapata akili. Hakuna mtu tena atakuja kuvuka kuja kufanya uhuni huko. Na iwe mwisho. Wao wameweka national park hapa. Sisi ya kwetu huku tunataka kugombania tuiharibu. Hakuna ushindani wa namna hiyo. Dunia ya huko tunakoenda kwa watoto wetu itakuwa ni ushindani wa kiuchumi. Ushindani ni akili. Yeye akiweka national park pale na wewe unaweka national park hapa. Ndio ushindani ulivyo. Huko tunakoenda dunia ya watoto wetu, hata sisi. Sasa lazima tulinde hizi rasilimali kwa ajili ya watoto wetu, watakuwa na akili kuliko sisi.